Mwamba Pacome Zouzoah ndani ya kikosi cha Yanga amezidi kuimarika taratibu baada ya kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na maumivu ambayo yalimfanya awe nje ili apambanie hali yake. Ipo wazi kwamba Pacome alikosekana kwenye mechi mbili hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns nje ndani, ambapo Yanga iliondolewa kwa changamoto ya penati katika hatua ya robo fainali. Kwenye mechi ambazo hakuwepo ni Jonas Mkude alipewa nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza na alivuja jasho kinoma noma, jambo ambalo lilimfanya kocha mkuu Miguel Gamondi abainishe kwamba kiungo huyo ni mmoja ya wachezaji wazuri ndani ya uwanja. Gamondi alibainisha kwamba kuanza kuwa Mkude katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika ni kutokana na kukosekana kwa Pacome, lakini anaimani kwamba wachezaji wote waliopo ndani ya kikosi cha Yanga ni wachezaji wazuri ambao wanakupa kile kitu ambacho unakihitaji. Ukitaka nimzungumzie Jonas Mkude kwa namna ambavyo amefanya kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika, nitakwambia kwamba ni mchezaji mzuri na yote ameyafanya kwa ushirikiano mkubwa na wachezaji wenzake. Hivyo hili ni jambo la kujivunia na anapaswa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa upande wa Pacome katika ligi ya mabingwa Afrika ana mabao matatu, ilikuwa ni hatua ya makundi. Aliwafunga Medeama ya Ghana mabao mawili, funga bao moja dhidi ya Al Ahly, ilikuwa uwanja wa Mkapa. Amehusika kwenye jumla ya mabao 11 ndani ya Yanga iliyofunga mabao 54 baada ya kucheza jumla ya mechi 23, huku yeye akipata nafasi ya kucheza mechi 17 akikomba dakika 1224 akiwa na hatari kila baada ya dakika 111. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.